Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wanasoka wengi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumzia Afrika kwa ujumla. Ni draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Nani anakutana na nani? Na hiki ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa udi na uvumba. Tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2024 ni siku ambayo watu waliipania kwa udi na uvumba. Maneno mengi yalikuwa yameshakwisha kuzungumzwa. Nani tunamtaka yoyote, timu baadhi zilikuwa zinazungumza hivyo. Kwa upande wa Tanzania mambo tayari yako hadharani, mambo yako live. Simba amepangiwa Al Ahly na Yanga amepangiwa Mamelodi Sundowns. Naenda kuzungumza na mashabiki kwao wamelipokeaje? Je, watatoboa kulingana na mpinzani ambaye wamepangiwa naye? Uko nami Sports Lady Editor saa 8, nyuma ya kamera ni Yusuf Shabani. Hii ni News Update Media.
Kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba wasiwasi inaweza kuwepo, lakini
wasiwasi kwa nani kwanza? Yaani mbona umeanza kuzunguka sana?
Wasiwasi unaweza kuwepo kwa sababu huu ni mpira, na ukiangalia pia Mamelodi namna walivyo na historia yao pia kwa sasa inaonekana kwamba wako vizuri, lakini tukirudi kwenye swala la mpira ni kwamba Yanga pia sasa hivi tuko vizuri, kwa hiyo hatumuogopi mtu yoyote. Kutokuwepo na zile hofu za baadhi ya watu hivi na hivi, lakini tunacho amini sisi ni kwamba mpira unadunda, ni dakika 90, atakaye karata zake vizuri ataweza kushinda.
Yalisemwa mengi kabla ya haya, aje yoyote, yani sisi tunajiweza. Alivyotajwa Yanga Mamelodi watu wameshtuka kweli kweli.
Kama kina nani? Mimi sijashtuka.
Ukiwemo wewe.
Ah, mimi sijashtuka.
Pressure ilikupanda.
Mimi niko vizuri kabisa, la kama nilivyokuambia kwamba Yanga sasa hivi ni klabu kubwa na mpaka tumefikia hii hatua ya kupangwa na Mamelodi means kwamba CAF wao wameona kwamba tunajiweza, tunawamudu, ndio maana hawajapewa wale wenzetu wale Simba madunduka waweze kupewa timu kama ile.
Tumepewa Lakini wamepewa
sisi. Hali wale wameshachoka.
Kumbukeni malejendari.
Wameshachoka wale na sisi tumecheza nao. Kwa hiyo ndio maana wameona kwamba huu mfupa sasa ni mgumu, wakimpa Simba hawezi, watamuumiza sana, watawaonea. Na cheki kikosi chao kilivyo sasa hivi kidogo hakina nguvu. Kwa hiyo wakaona kwamba wampe nani bingwa wa nchi mkubwa wao, kwamba aweze kushughulika, aweze Yes, ambaye anaweza kufanya, anaweza kumpiga kila mtu tano.
Minara ya 5G.
Kwa hiyo naamini hii draw tu ilivyotangazwa kwamba Yanga anakutana na Mamelodi, nadhani Afrika Kusini yote imeshtuka na Afrika yote imeshtuka, kwa sababu wanajua kitakachowakuta huko kwa Mkapa ni kitu kingine kabisa, yani ni kitu kibaya kabisa. Kwa hiyo mimi naamini mpira unadunda, hatuna hofu yoyote, hatuna mashaka yoyote, tuna wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana. Ukimzungumzia Pacome, ukimzungumzia Aziz Ki, njoo kwa Jigwidi, wanamuita Jigwidi, Diarra, yes, na wengine wengi ambao wako pale katika klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo hatuna hofu kabisa, hatuna mashaka, ila Mamelodi na kuhakikishia leo nazungumza nikiwa hapa hivi kwenye hii barabara ya Kiseke, Mamelodi mwisho wao ni hapa. Sisi tunaenda kuchukua ili kombe.
Yaani siku zao zinahesabika.
Siku zao zinahesabika. Hilo ni daraja tu, sisi tunaenda kuchukua kombe. Yes.
Haya, usije ukakimbia, unajua.
Siwezi kukimbia. Yaani ninachokwambia, bahati nzuri tunaishi wote Mwanza hapa. Ninachokuhakikishia Yanga sasa hivi haiogopi timu yoyote. Hatuogopi timu yoyote. Wewe lete. Hata sasa hivi wakisema kwamba tutolee wamtoe nani? Hata sasa hivi wakisema kwamba wamtoe Mamelodi walete Madrid, walete. Walete. Hata sasa hivi wakisema walete Barcelona, wao walete.
Ungependa yani kwenye huo mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns awe mgeni rasmi nani kwenye mchezo huu?
Sasa hilo nadhani lipo juu ya uongozi, lakini kwa mapendekezo yangu mi naamini kwa mchezaji yoyote wa Yanga anafaa kuwa mgeni rasmi kama ambavyo tumezoea, kwa sababu wote ni wachezaji wa Yanga, yani wote wanastahili. Kwa hiyo yoyote yule ambaye uongozi utapanga, mi naamini atafaa na itakuwa pia ni bahati yake siku hiyo.
Basi nikushukuru sana na kila la
Asante. Mamelodi ndio mwisho wao, na natamka hili kabisa, Mamelodi ndio mwisho wao, na sisi tunaenda wamejichanganya, wameingia chuo cha kike. Zile goli tano sio za bahati nasibu, zile goli tano ni za uhakika na huwa tubahatishi kabisa.
Ally Kamwe jana alisema kuna mtu atajichanganya atakula 10 au ndio huyo?
Sio huyo, yupo. Yaani tukitoka hapa sasa, ila wale wenzetu najua watakimbia. Najua watakimbia huko Cairo watakimbia.
Bana umepoa sana.
Umepoa?
Lahal.
Kwanza kwa majina naitwa Deogratias Renatus kutoka Mwanza Kiseke. Nashukuru kwa makundi haya tuliyopangwa kwa sababu kwanza kabisa nashukuru Waarabu tumeshacheza nao, tunawafahamu vizuri.
Ila nilikuwa naomba tupewe angalau Petro de Luanda tuweze kucheza nao.
Kwa nini upewe Petro?
Kwa sababu tunajua wale ni uwezo wetu, tuna uwezo wa kuwapiga huko.
Al Ahly ya Muamudu.
Al Ahly tunawamudu, lakini mara nyingi sasa Al Ahly tunapocheza nao asilimia kubwa ni draw. Tunapoenda kwao wanatufunga. Kwa sababu wameona Tanzania ndio ngazi ya kuvushia vilabu vingine, ila naamini wale Waarabu tumeshacheza nao na kocha wetu pia anawafahamu. Tunawakaribisha waje kwa Mkapa Lupaso. Nadhani mechi inaanzia nyumbani, tutawapiga kichapo kimoja kizuri sana, alafu tukienda kule tutatafuta draw tu moja kwa moja tunafuzu.
Simba kama hamjalizika hivi.
Mimi nimeridhika binafsi, nimeridhika kwa sababu Waarabu tayari shacheza nao na wenyewe pia wanaogopa kuja Tanzania. Yaani wote. Ila Mamelodi Sundowns, mtani wangu sina uhakika kama atatoboa, ila kwa ule mpira unaopigwa pale hawezi kufuzu.
Lakini nimekumbuka pia huyu nimekumbuka kitu. Huyu asiseme tu, asizungumzie sisi tu. Ukumbuke kwamba bingwa mara nyingi wa hili kombe ni nani? Na huwa atoki ovyo ovyo kabisa. Kwa hiyo ni kama wenzetu tayari ushaelekea kibla kabisa. Wenzetu ni kama, na ukimtazama tu hapo unaona kabisa kwamba kazi kuisha. Wenzetu hawana nani tena.
Lakini performance ya Mamelodi Sundowns sasa hivi iko juu kuliko Al Ahly pia.
Yanga pia, Yanga kwa kweli pia tuko vizuri.
Sawa.
Tuko vizuri wala hatuna mashaka.
Wana Mokwena, Peter Shalulile.
Tuko na Zouzoua, tuko na Diarra.
Wanasema adui yako Mwombenja.
Adui yangu lazima nimwombee njaa pia. Sasa nitafanyeje?
Finali hivi tunaiona kweli. Yaani ulivyopoa kwanza nina wasiwasi na mashaka na Simba.
Hapo anajua
Binafsi mimi nusu finali Simba tunaiona mapema sana. Naomba
Al Ahly anakufa ngapi?
klabu ya Simba mgeni rasmi wamweke Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ndio mchezaji wa klabu ya Simba anayeongoza katika mashindano ya CAF Champions League, ndio mchezaji namba 1, wamweke yule, ushindi unapatikana.
Kwa upande wako tuzungumzie hii Tanzania kupeleka timu mbili. Kwa upande wako kwako imekaaje?
Furaha sana kubwa sana. Afrika haijawahi kutokea nchi moja kupeleka timu mbili. Yaani mpinzani wangu japokuwa namponda sometime nampenda kwa sababu tumeenda pamoja, turudi pamoja. Sasa kule panakofuata kila mtu ajipambanie.
Tutajua nani anawahi kurudi.
Tutajua nani anawahi kurudi.
Basi ni
Na kwa sasa hivi mashindano yalipofikia, ukipigwa kule hauna nafasi ya kurudi shirikisho, itabidi unarudi moja kwa moja nyumbani kukaa unajipanga na msimu ujao.
utachagua mwenyewe uende wapi.
Utachagua mwenyewe uende wapi.
Bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kama kawa.
Bomba.
Umepoa.
Hapana, nimechangamka mbona?
Robo finali ya moto.
Ya moto sana.
Tanzania watu wanasema kama tumeonewa hivi Al Ahly Mamelodi.
Hapana, ili uwe bora lazima ukutane na mtu aliye bora zaidi yako. Kwa hiyo mimi naona Yanga kukutana na Mamelodi, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea mimi mwenyewe binafsi. Ili tuwe bora lazima tukutane na mtu aliye bora zaidi yetu ili tumuonyeshe ubora wetu.
Sionyeshe kinyonge hivi.
Isifike sehemu tukatoka tukawa tumetoka kinyonge, kwa mfano tumepangwa na ASEC tukafungwa, afu bado tumepangwa na Mamelodi, hata kama ikitokea tumetoka kibingwa.
Mnapata pa kujitetea.
Sio cha kujitetea.
Hatujajua kwanza shabiki wa timu gani, tuanzie hapa.
Mimi ni shabiki wa Young African. Kwa
Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Watu wameshtuka.
mbona hiyo pressure ndogo sana. Mimi ni mechi ambayo nilitegemea kabisa itatokea. Kwa hiyo ni hivyo, lazima tukutane na mtu aliye bora ili tuwe bora zaidi.
Tuzungumzie kwa ujumla hii robo finali. Kwa upande wako, umesema ulitarajia kwa upande wa Yanga, je, kwa upande wa Simba na timu zingine ambazo zimesalia, na je unaiona itakuwa ya namna gani?
Kwa upande wa Simba nilitegemea kwa asilimia chache kama 40 kupangwa na Al Ahly, lakini ndio ilivyotokea. Lakini kwa ninavyoona kazi wanayo, kazi wanayo, kazi bado ni ngumu.
Kazi bado ngumu sana.
Lakini kwa Young African mambo ni naona kabisa ni mtelezo. Tuna alichokisema kocha wa Al Ahly wakati anakuja hapa Tanzania kwa anaiona fainali ya Yanga na Al Ahly ni kitu kinachoenda kutokea. Kwa ni kitu ambacho kinatokea kwa sasa hivi.
Naamini maneno yake yanaenda kutimia.
Naamini kitu alichokiongea kinaenda kutendea na kitatokea na tutaenda kuishangaza Afrika na dunia kwa ujumla.
Mamelodi akijichanganya amekula ngapi?
Yaani hizo 10 alizosema jana Ally Kamwe kuna mtu atakutana nazo. Kwa hiyo yeye ajipange kisaikolojia.
Mamelodi sio mchezo.
Sio mchezo, anacheza lakini anakubali kufungika. Unapokuwa unacheza afu unakubali kuchezewa na yeye kwako, utafungika tu. Hamna mkate mgumu mbele ya chai.
Kuna wanayanga wengine kama wamekata tamaa wanasema Mamelodi moto sana. Yaani kama hapa tunapotea hivi.
Hamna, ujue nimefuatilia mechi zao za mwisho mwisho kwenye makundi, mechi kama mbili kabla ya makundi kuisha. Nimeona kabisa kuna nafasi ambazo wanakuwa wanaziacha, yani mianya kwa ajili ya watu kupita. Sasa nikiona kama vile ile Pacome hapa nikimuona Mudathir mzee wa kucheza final set, naona kabisa kuna Kuna nafasi yake pale atapita tena kufungua na atampigia mama la mama simu.
Amesema ametunza simu yake chaji, kuna mtu anataka kumpigia.
Ndio hivyo, kwa hiyo muda utaongea. Tusiongee mambo mengi sana, lakini namalizia kwa kusema ili uwe bora lazima ukutane na aliye bora zaidi yako, na kitu kizuri hakipatikani kwa wepesi.
Mzee Hussein Mambo. Nakaa Kisikibe, shabiki wa Yanga Africa.
Shabiki wa timu gani? Young Africans. Yanga kapangwa na Mamelodi.
Yanga imepangwa na mimi nimelipokea vizuri.
Kwa upande wako kwanza umelipokeaje hilo?
Kwa sababu najua kulikuwa hakuna namna, ni lazima tufike maeneo yao na tuingie kwenye ushindani.
Maji ukiyavulia nguo sharti uyaone.
Yaani hakuna shida yoyote.
Unaiona Yanga ikienda katika hatua ya nusu finali kulingana na mpinzani ambaye amepangwa naye?
Tusihangaike na jina. Mamelodi ni jina kama jina, Yanga ni Yanga kama Yanga. Kwa hiyo cha msingi ni usajili tu. Kama ulifanya vizuri kwenye usajili, lazima utapasua tu.
Yanga ya sasa hivi ambayo inashinda 5 5 5, anapata matokeo mazuri kweli kweli. Mamelodi nao sio kitoto, ni timu bora kabisa Afrika. Tuzungumze, unauona mchezo wa namna gani?
Mimi kwa kweli nauona mchezo mzuri kwa sababu tusidanganyane, Yanga ya 5-5 sio kwamba iliingia tu kwa kujaribu. Toka ilikotoka mwanzoni huko imefanya maajabu hayo. Kwa hiyo mimi kwenda klabu bingwa kufikia hapo naona kama niko sawa sawa tu. Wala sijapelekwa kwa kubahatisha. Hii ni Yanga African.
Waarabu wamekuwa watata, lakini
Waarabu ni kweli wamekuwa watata, lakini mimi najua Waarabu, sijui Simba yeye, lakini kwa mimi sina mashaka na Waarabu.
unaweza kumzungumzia mtani kidogo, sio dhambi.
Mtani na ila siwezi kumtupa. Namwambia jitahidi.
Lolote linaweza likatokea.
Inaweza likatokea, ila mwakani asiende kama anavyokwenda hivyo.
Aendeje sasa mwakani?
Tazama usajili mzuri vizuri. Ajaribu kutuuliza sisi Yanga tumsaidie.
Nyie mlifanyaje fanyaje?
Sisi tuna bodi nzuri ya fikra. Tuna mtazamo mzuri wa yaani tuseme kwa serikali nasema miaka 5, sisi tuna siku 5 mbele zaidi. Katika usajili wetu. Unaona, kwa hiyo hatukosei sana.
Tia neno kwa wanayanga sasa ambao wameshaona, wengine wameshtuka, wamesema Mamelodi bingwa mtetezi inakuwaje?
Wana Yanga msio na wasiwasi wowote. Msio na wasiwasi, maana mkiwa na wasiwasi mtakuwa mmeingia kwa ushindani kwa uoga uoga. Si mliamua mkaamua mshindane yoyote mbele yetu, si shida ipo yote.
Tunamtaka yoyote.
Naam, tunakubali kweli.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya. Mengi sana atazungumzwa kuelekea katika michezo hii ya hatua ya robo fainali mara baada ya draw kutamatika. Mashabiki watazungumza mengi, lakini mwamuzi sahihi wa nini kitaenda kutokea ni dakika 90 ambazo zitaamua ni nani anaenda katika hatua ya robo fainali. Nikwambie tu kwamba tarehe 29 mwezi huu wa tatu mwaka 2024 Simba katika uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa atakutana Al Ahly na Yanga tarehe 30 atakutana na Mamelodi Sundowns. Ni nani ataenda katika hatua ya nusu fainali kutoka Tanzania hapa, timu zetu hizi mbili wakilishi Simba pamoja na Yanga. Nikukumbushe pia katika hii hatua ya robo fainali ligi mabingwa barani Afrika, timu hizi 8, kuna timu 5 pekee ambazo zimekwisha chukua kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, akiongozwa na Al Ahly akiwa amechukua mara 11, akifuatiwa na TP Englebert Mazembe akiwa amechukua mara 5, Esperance de Tunis mara 4, ASEC Mimosas mara 1 na Mamelodi Sundowns mara 1. Timu tatu ndo bado hazijachukua, Simba, Yanga pamoja na Petro de Luanda. Je, ni nani kwa msimu huu ataenda kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika? Ulikuwa nami Sports Lady Editor saa 8, nyuma ya kamera ni Yusuf Shabani. Hii ni News Update Media. Endelea kusalia na News Update Media.